Vipi marafiki zangu, jina langu ni AJ kutoka Paukwa. Ninafurahia likizo yangu ndefu hapa kijijini kwa nyanya yangu. Huwa unatumia likizo yako vipi? Je, nyanya yako anaishi mbali na wewe? Huwa unamtembelea? Nini kinachokufurahisha sana kuhusu safari hizo? Ni chakula kitamu, michezo au safari yenyewe? Wavulana na wasichana wengi hufurahia kutembelea mahali mbalimbali wakati wa likizo. Si ni jambo la kupendeza kupata nafasi kutembelea mahali? Ningependa kuwasimulia hadithi ya mtu aliyependa kusafiri. Jina lake lilikuwa Rapasa Rapwapwa, mvulana aliyeishia kuwa mchezaji bora zaidi wa nyatiti. Alijifunza wakati wa safari zake nyingi za kijijini kwa nyanya yake. Kila likizo angesafiri kutoka nyumbani kwao Nairobi hadi kijijini. Mara tu baada ya kufika, vidole vyake vilimwasha kwa kutamani kucheza nyatiti. Nyatiti ni ala ya muziki kama gitaa. Ina nyuzi 8 na sauti yake ni ya kupendeza. Rapasa alikuwa na hamu sana ya kujua kucheza nyatiti. Ukiusikiliza muziki kutoka magharibi ya Kenya na mashariki ya Uganda, utasikia sauti nyatiti. Sauti yake huwa nzuri sana. Kuna baadhi ya wanakijiji ambao walimvunja moyo kijana Rapasa kutoendelea kucheza nyatiti. Lakini Rapasa hakukubali mapenzi yake ya kucheza nyatiti yapungue. Rapasa alikataa kupoteza mwelekeo. Badala yake, alisafiri kijijini kila likizo. Alifanya urafiki na wachezaji bora wa nyatiti. Wachezaji hawa walikuwa bora sana hivi kwamba hungejizuia kusakata densi walipoicheza nyatiti. Wachezaji hawa waliona Rapasa alikuwa na hamu ya kujifunza kucheza nyatiti. Walimfunza kucheza na pia jinsi ya kutengeneza nyatiti. Rapasa aliishia kuwa mchezaji bora zaidi wa nyatiti katika kijiji chake. Alijifunza pia kuhusu aina mbalimbali za nyatiti zilizopatikana Kenya na hata nje ya Kenya kama vile Misri. Aina hizi za nyatiti pia zilichezwa kwa njia mbalimbali katika sehemu hizi. Aina nyingi za nyatiti na muziki mtamu wa kila aina. Baada ya miaka mingi ya mazoezi, Rapasa alikuwa mchezaji mashuhuri. Muziki wake ulipendwa na wengi. Alijiunga na kikundi cha wanamuziki kutoka kando ya mto Nile kinachoitwa Nile Project. Wakati hayupo katika safari, Rapasa hufunza watoto kuhusu historia ya muziki. Anawafunza pia kuhusu ala zenye nyuzi kama vile nyatiti. Anafanya kazi pamoja na waigizaji kuunda muziki wa michezo ya kuigiza. Rapasa anasimulia hadithi kwa kutumia muziki. Kwa hivyo siku nyingine ukitembea mahali, kumbuka kuwa kuna mambo mengi mapya ya kujifunza. Unaweza kujifunza jambo jipya na baada ya muda ukawa bora sana. Hivyo ndivyo alivyofanya Rapasa. Endelea kuwa na hamu ya kujifunza na kujaribu pia. Asante kwa kujiunga nami leo. Tuonane wakati wa hadithi nyingine kutoka kwetu Paukwa. Kwa heri!